Dhiki na shida ni kwa mwanadamu aliye na uovu.
Tribulation and anguish is to a man who is evil.
Injili hii ilifunuliwa ndani ya missionary mtu wa Mungu, na kila kiongozi aliyesimama alisimamia utakatifu huu, kutakia watu watakasike, watoke kwa maovu.
This gospel was revealed in missionary, the man of God, and every leader who was here, they took about the cleansing, wanting people to be cleansed so that they get out from evil.
Wakitoka kwa maovu wanapona, wakipona hata uzima wa milele ni wao.
And when they get out from evil, they are healed. When they are healed, and they get the eternal life.
Huo uzima ni wao.
The eternal life is yours.
Je, ndugu yangu, unakubaliana ya kwamba dhiki na shida, hata kama una maisha ya kuwa hamupatani, yanaletwa na dhambi hivyo hivyo uovu.
So, brethren, do you accept it? The tribulation and anguish, even though you have a life, you are not in agreement. It's brought by sin all the same.
Nyumbani hakuna amani, ni vita, lugha hazipatani, ni uovu hivyo hivyo.
There is no peace back home. It's fights and you don't come to agreement. That's evil.
Ulikuwa vipi kule kwenu?
How are you back home?
Uliishi vipi na huyo mzazi wako?
How did you live with your parents?
Ulikuwa mjibisha vipi mzazi wako?
How are you answering your parents?
Ulikuwa mjibu mzazi wako mambo gani?
How are you answering your parents?
Ulikuwa ongea naye kwa lugha gani?
How are you speaking to them?
Mimi nilikuwa na lugha mbaya kwa mzazi.
I had very dirty language to my parents.
Nilivyoolewa sikuweza kuwa na lugha njema kwa mume.
I wasn't able to have good language to my husband.
Najibu vile ninavyotaka.
I answer the way I want.
Amen.
Amen.
Lolote linalonijia na bwaga.
Whatever comes to me, I answer it.
Nakuta amani imeondoka.
And I find there's no peace.
Saa hiyo hiyo amani imetoweka.
At that time, there's no peace.
Narudi na huzunika tena.
And I'm grieved once again.
Sasa mimi nitafanyaje?
So now what will I do?
Nitafanyaje?
What will I do?
Nitakuwa naongea vipi?
For how long or how will I speak?
Basi nitakuwa mimi nikiulizwa neno sijibu.
So if I'm asked, I will not answer.
Nang'ang'ana ili nataka niwe sawa.
I try so that I can be right, so that I can bring peace.
Nyumbani kujae amani. Tasikia missionary tena akisema
And missionary said,
mke anaambiwa amtii mumeo.
a wife is told to be submissive to the husband.
Ambaye hilo ni ngumu kwangu.
And that's very hard to me.
Ni ngumu kwangu.
It's very hard to me.
Nasema nitafanywa mjinga.
I say, I will be made a fool.
Nitafinyiliwa sana.
I'll be made a fool.
Lakini missionary akanifundisha tena.
But missionary taught me once again and told me,
Akaniambia si kwamba mumeo ndiye anataka umsikie au mtii umheshimu.
it's not the husband who wants you to hear him or submissiveness to him.
Hii ni amri ya Mungu.
This is the command of God.
Amen.
Amen.
Hii ni amri ya Mungu.
This is the command of God.
Usione washindana na mumeo ati ni maneno yake yeye.
Don't think you're competing with your husband. That are his words.
Ni amri ya Mungu.
It's the command of God.
Na kama apenda Mungu, jaliwa kuwa hivi.
And if you love God, be enabled to be that way.
Kamuuliza kutii ni nini?
And I asked him, what's obedience?
Akaniambia kutii ni kitu kile ambacho mwenzako anakitaka na wewe hukitaki, inabidi utii.
And he told me submissiveness is doing that that your partner wants and you do not want it. It makes you to be submissive.
Oh, kutii.
Okay? Or being submissive.
Nikawa nyumbani mwangu huku kupiga pasi ni sumu.
So in my home, ironing was very difficult for me.
Napiga pasi naweka nguo sandukuni.
I will iron and put it in the suitcase.
Wakati wa kuvaa tena anaambia rudia hii nguo, rudia hii shati yangu na suruali.
So during dressing, he'll tell me, now you have to iron it once again.
Nataka kuivaa leo.
I want to put it on.
Namwangalia.
I really look at him. Okay.
Yaani nimekuja hapa kazi ni pasi.
So I have come here, it's just ironing.
Akaniambia alivyoona sura imebadilika.
He'll tell me that I've seen your face has changed.
Akaniuliza, dada, mimi si kwamba narudisha upige pasi hata kwa kuwa nimekuleta.
He'll ask me what my wife. It's not that I want you to iron again, or because you've come here.
Hiyo ni tabia yangu hata nilipokuwa peke yangu.
That is my habit even when I was not married.
Napiga pasi nikiwa naenda tena natoa tena nipige.
I was ironing and I will iron once again.
Oh, nikakumbuka la missionary.
Okay? So I remember the word of missionary, being submissive.
Kutii. Si mimi naona nateswa.
So I'm seeing I'm being persecuted.
Si mimi naona nafanywa mtumwa.
It's like I'm being a servant.
Lakini alisema kutii ni lile ambalo wewe ulitaka.
But he said, obeying is doing what you do not want.
Sasa tii kwa ajili ya kumpendeza Mungu na mumeo.
So obey to please God and your husband.
Nikaanza ndugu zangu, hata leo na fujo ikaondoka.
So I went, even today, and the wrangles went and there was peace.
Amani ikaingia. Amani ikaingia.
Peace came in.
Amani ikaingia.
Peace came in.
Lolote unalolifanya ambalo haliridhishi mwingine ni dhambi mbele za Mungu.
Whatever you're doing that is not pleasing the other, that's sin before God.